Goli. Mwalimu anawa misprofile wachezaji. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia ni mchanganyiko wa mambo. Kocha, wachezaji wote wana shida. That's why wanatengeneza hili bomu. Na haishii hapo. Hata nje ya uwanja management na yenyewe ni mabomu kwa kwenda mbele. Hakuna utulivu.
Management.
Management na yenyewe ni mabomu, hakuna utulivu. Unasikia taarifa hizi, unasikia taarifa zile. Kwa hiyo kiukweli Simba wanahitaji maombi.
Hapo sasa tutakuja kwenye maombi hapo na nani atawaombea sasa. Simba nani atawaombea? Hilo nalo tutalijadili. Kamanda Jeff Lea.
Yeah.
Dakika 15 zile za mwanzo kuna wakati tulikuwa tunaiona kabisa Simba wanatafuta, wanahitaji mechi kushinda, kwa maana walivyokuwa wanatengeneza mashambulizi kwenda kushambulia. Na wakawa wanaenda na idadi kubwa na wanafika kwenye eneo la mwisho na wakatengeneza hiyo nafasi ambazo wengine wametoka kuzungumza. Je, ule mfumo ambao Simba walikuwa wanakwenda nao kwenye mechi ya jana kutaka kushinda wakiwa away ulikuwa uliathiri kwa namna moja ama nyingine namna yao ya ulinzi?
No, can you refresh swali lako? Sijaelewa. Mfumo waliokwenda nao wakiwa wanataka kushinda.
Waliokwenda nao yani no, wakiwa wanahitaji, walionekana kabisa wanahitaji alama tatu away. Yani hawakuingia kwa ajili ya kuzuia zaidi. Simba walikuwa wanacheza open football, wameanza kama msimu uliopita kwamba no, tuko away lakini tunahitaji kushinda.
Kama msimu uliopita
Sasa ndo swali langu kwamba namna ambavyo walikuwa wanatafuta matokeo yale, kutaka kushinda wakiwa away ndani ya dakika 15 za mwanzo, hii iliathiri namna yao ya kucheza nyuma kwa maana ya kuzuia.
tena dakika 15 za mwanzo.
Ndio maana baadaye tumeshuhudia magoli mawili yanaingia wakati Simba hawajazidiwa kwenye mchezo.
Hapo unaongelea approach ya mchezo, sio mfumo. Your question should have been, je, approach ya mchezo kwa jinsi walivyoanza kwa kushambulia zaidi, maana yake sio mfumo huo.
Ndio.
I thought approach haikuwa mbaya. Shida ni execution tu ya wachezaji, kwa sababu unajua hakuna formula ama hakuna kikao ambacho watu walikaa wakakubaliana kwamba kila unapokwenda kucheza ugenini lazima upaki basi.
Ndio.
Sawa. Na wala hatuna ushahidi mahali kokote kwamba ukienda ugenini ukipaki basi tu hautofungwa. Kufungwa unaweza ukafungwa ukiwa umepaki basi, unaweza ukafungwa ukiwa unashambulia. It can happen muda wote. Kwa hiyo kwangu mimi approach tu kama approach haina shida yoyote.
Lakini hii approach unayoisema, wakati tunaangalia Simba wakivuka eneo la katikati ambako alikuwepo Maema, pasi zikipotea Simba wanaacha eneo kubwa la wale wapinzani kuja kufanya nini? Kushambulia. Maana yake ni kwamba Simba
Hiyo sasa ni wachezaji wenyewe. Kwa mfano, ukiangalia goli la pili, you can make a carbon copy case na goli ambalo Tanzania ilifungwa kwenye mchezo dhidi ya Morocco kwenye AFCON. Magoli yote yalikuwa na characteristic moja.
Lakini pia hata Simba alifungwa hivyo fainali ya kwanza ya CAF Confederation Cup dhidi ya RS Berkane msimu uliopita.
Bao la kwanza nadhani ilikuwa kona ile.
Yeye ndo mimi
Kwa kona
It was a corner.
nachozungumzia, tunazungumzia carbon copy, yani kufanana. Msimu uliopita ilikuwa ni mule mule.
Of course scenario ya jinsi kona ilivyopatikana.
Yeah.
ile bao la alikuwa Kamara eh?
Yes.
Alikuwa Kamara, yeye vile vile ilikuwa ni
Yeah.
Kamara alimuibia nani, alienda kwa Ngoma alikuwa yule.
header ile ile ya kuingilia. Yes, hivyo hivyo kama jana.
Ukiangalia kuna characteristic moja ambayo ni fullback anakuwa caught out of position na anashindwa kurudi ndani ya muda na wachezaji wenzie wanashindwa kumbail out, of which hilo sio tatizo la kimfumo, ni tatizo binafsi la mtu. Na nadhani kesi ya mtu kama Shomari Kapombe, mimi wakati nazungumzia mchezo wa kwanza hapa nilisema kwamba mimi I wish nione mtu kama Duchu, kwa sababu I believe Duchu ana energy ya kutosha na kuna nyakati ambazo Kapombe anakuwa anaigharimu timu. Unaona kwa jinsi ambavyo anapanda na of course yeye ni binadamu na hilo ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote, lakini when it happens to you several times it means kwamba kuna shida kwenye kitu ambacho unakifanya. Of which
Kwani mwalimu alikuwa hawezi kuona, yani kama coach sasa, ndio maana coach yuko pale kwamba mbona timu yangu kwa namna ambavyo wachezaji wangu wanacheza kuna uwezekano tukaendelea kuconcede, tukaconcede kwa sababu tukipoteza mpira pengine idadi kubwa inabaki juu, kuna idadi ndogo kwenye kuzuia, mwalimu hawezi kufanya chochote hapo.
Unakumbuka I hope wewe unasoma comments za post zetu hizi za Crown Media hapa, ama kama usomi sio mbaya, unaweza ukaanza leo pia. Go back to posts ya siku nilipokuwa nazungumzia mchezo wa Petro, nadhani ilikuwa ni Ijumaa ama Alhamis. Nikasema kwamba mimi natamani hii mechi yapangwe Duchu. Nenda kwenye zile comments, soma mashabiki wa Simba walikuwa wanasema nini kuhusu hilo, and
Walikutukana.
Utajua kwa nini labda kwa kocha wakati mwingine inakuwa ngumu kumtoa kwenye lineup mchezaji kama huyo. He is an influential player, team captain, yeye ndio the most experienced. Kwa hiyo kuna nimeona kitu kwa Pantev, I think pia he succumbs to pressure, yani ile pressure ambayo anakutana nayo whether ni kwa viongozi ama mashabiki, anakubaliana nayo na ana react kwa hiyo pressure. Ndio maana unaona hata wakati mwingine sio kitu kizuri of course, lakini wakati mwingine wanasema kitu anachokitaka watu wape.
Ambayo ni mbaya.
Last time alianza na false number 9, watu wakamaindi. Jana akaanza na washambuliaji na kila mshambuliaji alipata dakika za kutosha. Kwa hiyo sometimes kocha huwa anafanya vitu kuwaonyesha kwamba okay, si ndo mnachotaka, here you go.
Mechi ya pili mfululizo kimataifa hajacheza Kibu Dennis na ni mchezaji ambaye amekuwa akiperform sana kwenye mechi hizi.
I think ana personal issues, amepata msiba, nadhani hajaungana na wenzie bado,
Yaani maana yangu ni kwamba nazungumzia ile kukosekana kwa mtu kama Kibu Dennis kwa sababu
kwamba yeye ndo anasababisha timu isishindwe.
Yani nilichoelewa licha labda impact yake kama ingekuwepo
no, I mean kwa sababu ukiangalia msimu uliopita moja kati ya performance wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji alikuwa ni Kibu Dennis, na tunakumbuka kumbukumbu nyingi sana Kibu amefanya vizuri, ameamua mechi nyingi sana, na ndo maana nasema kukosekana kwa mchezaji kama Kibu Dennis kwenye michuano hii ambapo mpaka sasa hivi Simba wana goli moja na nafikiri hawana point.
Ameamua mechi nyingi.
Hakuna impact yoyote ambayo ni negative.
Mimi binafsi sioni, kwa sababu kwanza hata hizo mechi zenyewe mnazosema aliziamua, nadhani kama tukihesabu mechi zote za kimataifa alizoamua ni chache kuliko ambazo hakuamua. So sidhani kama uwepo wake tu, the mere presence ya Dennis Kibu ingebadilisha kitu.
Hizo chache unazungumziaje sasa hivi?
But
Mfano mechi ya wale wa Algeria wale.
no, he's
Mechi ya Siena hapa
Sfaxien, kuna mechi ya Sfaxien hapo.
Constantine.
watu wanaondoka kwenda hatua inayofuata.
si ndo nasema, yani
Ilikuwa dakika 98 Simba wanapata goli.
tukihesabu Kibu kama amecheza mechi za kimataifa 20, alizoamua labda ni 4 tu, of which you still have 16 ambazo hakuamua.
Ambacho mwisho wa siku mpaka sasa hivi katika mechi hizo za ambazo ni nne ambazo naamini ni kwamba zilikuwa ni za hatua za mwanzoni za makundi kama hivi, ambapo sasa hivi Simba wana struggle kupata matokeo, lakini msimu uliopita
No, individually sioni kama yeye binafsi, yeye kama mtu mmoja, kwa sababu we all know Kibu sio ni mchezaji mzuri yes, lakini ana changamoto zake pia, na yeye huwa anaangukia kwenye hiyo category ya mtu ambaye anakosa nafasi. Yeah, you guys are just reflecting kwenye hizo mechi chache ambazo ameziamua. Mnaweza mkaenda kwenye mechi ya dabi msimu huu kwenye ngao. Kibu nadhani ndo mtu aliyeko nafasi nyingi kuliko wenzie wote. Kwa hiyo uwepo wake tu wenyewe haukupi any sort of assurance kwamba anaweza kufunga wenzie
na
Okay.
ambako anashindwa. Lakini nilikuwa nataka kuzungumza kitu kimoja in response to vitu alivyovizungumza Hans na Juma. I thought jana Neo Maema alikuwa ndio best player on the pitch kwa sababu ukihesabu pasi alizopiga, jumla alipiga pasi inaccurate 10, na nadhani alipiga pasi sahihi zilikuwa ni pasi nyingi kuliko zile ambazo hazikuwa sahihi.
Sahi za kwenda wapi?
No, ngoja tu amalizie hoja yake hapo.
Ukijaribu kwa sio kwenda wapi, ukiangalia jana kwenye mechi nzima alikuwa na accurate passes 50 kati ya 60 kwa wastani wa asilimia 83.
Ndio.
Kati ya hizo pasi za kwenda opposition half zilikuwa 28 kati ya 36 kwa wastani wa asilimia 78.
Ndio.
That's way above average.
Ndio.
Kwa sababu
Ukiangalia heat map yake hapa, pasi nyingi ni back pass. Hizi hapa back pass.
Ambazo hata mimi napiga hii.
Hebu
yani
Hey, hapa
Back pass,
unajua
pasi nyingi ni back pass.
back pass.
hii nyekundu ndo za mbele.
kusema tu kwamba pasi nyingi zilikuwa back pass. Nadhani ni that's ni kugeneralize katika njia ambayo it doesn't really make sense, kwa sababu katika mechi inavyochezwa ya mpira, si obviously pasi nyingi utazipiga kwenye eneo ambalo ni salama.
Ila sio sawa.
Hakuna mechi ambayo inachezwa ukakuta midfielder amepiga pasi 90, alafu kati ya hizo pasi 90, 70 zilikuwa zinakwenda mbele, alafu pasi 20 zinakwenda nyuma.
Lakini sisi tunaangalia unavyo operate.
Hakuna mazingira kama hayo.
Kwa mfano kamanda, kwa mfano, sorry nakatisha kidogo.
Si ndo nakwambiaje? Yaani
Kwa mfano jana yule midfielder Kamara wa Stade Malien alicheza nadhani dakika kama 57 au 58, na inawezekana kuwa na pasi nyingi, nadhani hazikufika hata pasi 17, lakini ukiangalia alikuwa
wala ni haki yako, wala usiombe msamaha.
Yeah.
na pasi hatarishi 7 Ambazo zimehusika kwenye magoli yote. Yaani pasi, unapiga pasi kwenye maeneo gani?
Lakini huyo Kamara mnayemsema, kitu hiki hiki ambacho mimi nakisema, sawa, ndio kilichotokea kwake, kwamba ukiangalia pasi katika jumla ya accurate passes alizopiga, alipiga pasi 15 kati ya 20, sawa,
15 kati ya 20.
15 kati ya 20, na kati ya hizo zilikuwepo pasi inaccurate na wastani wake ulikuwa chini ya wastani wa Neo Maema.
Nyingi sana. Na ukisema hapo yani 15 kati ya 20, brother, ndio
Lakini pasi 8. Pasi 8 ni pasi za mbele, pasi
Kwa hiyo
ni pasi za mbele.
hatarishi. Pasi 8, pasi hatarishi.
katika hali ya kawaida Neo Maema jana he was magnificent kwenye kila kitu alichokifanya, kuanzia eneo
Mimi sikuona kama Neo alikuwa kwenye performance nzuri sana.
hiyo ni vizuri kwamba umesema mimi kwamba watu wengine kuna vitu walikuwa wanaviona, ni wewe tu uvione.
Of course. Wanaona tofauti tofauti na kila mtu ana kile ambacho anaweza kukiona.
Na kwa faida tu ya watu, mimi nataka nisome takwimu za Neo Maema. Jana kwanza Neo Maema yeye ndio mchezaji aliyekamilisha dribbles nyingi kuliko wote, cheza dakika 64, goli 1, accurate passes 50 kati ya 60, wastani wa asilimia 83, big chances created 1, shot on target 1, shot defensive contributions 2, aligusa mpira mara 73, alikuwa na passes into final third 14, match leader kwenye hilo eneo. Alikuwa na accurate long balls 8 kati ya 11, wastani wa asilimia 73, again match leader kwenye hilo eneo. Kwenye defense alikuwa na tackles 1, interception 1, recovery 7, aliwin ground duels zote 6 kati ya 6 kwa wastani wa asilimia 100, na alikuwa fouled mara 2 na he was dispossessed a grand total of 0 times.
Na nani, okay.
Kwa hiyo alicheza vizuri na zaidi tu ni wenzie ndio waliangusha performance yake.
Rich Kiza, kuna wakati ulikuwa unasema lile goli bado Maema angefunga tu, yani kwa namna ambavyo alikuwepo pale.
Mfano hizi takwimu hizo takwimu alizozizungumza kamanda, yani ukienda kuangalia Nabi Kamara takwimu zake ni bora kuliko hata Neo. Yani kwenye passes. Kwa sababu Kamara alikuwa na pasi 65, si ndio? Na pasi saizi ilikuwa ni 55.
Ni nyingi sana.
Nabi Kamara.
Ambapo wote ni sawa kwenye wale pasi
Yes.
Ni umeona?
10 zilikuwa.
Yani Neo Maema alikuwa na 83, alikuwa na 85. Hii ni kitu kile kile tu. Yani unless labda kama shida yetu ni kujenga sana hoja kwamba Neo Maema hakucheza vizuri, kwa hiyo hata nusu asilimia.
Sisi kuna wakati tulimwangalia kwenye baadhi ya moment ambazo zilikuwa ni hatarishi kwa upande wa timu
Yeah.
Na the funny
yake. Kwenye wakati anapoteza hizo pasi ndipo wakati ambapo Stade Malien walikuwa wako hatari zaidi kwenda
thing ni kwamba
Yeah.
kuishambulia Simba.
Ni sahihi.
that's not true, sio kweli.
Ni sahihi.
The funny thing pia ukiangalia kwenye maeneo mbalimbali ya kitakwimu, Neo Maema kwenye mashindano yote haya ya CAF Champions League, yeye ameapia kwenye takwimu nyingi sana ambazo
Ni sahihi.
Mashindano wamecheza.
Yaani unajua issue ni nini, Juma?
kwenye mechi
Sometimes tunaweza tukazungumza takwimu kwa sababu zipo.
Ndio.
Lakini tuangalie mipira aliyopoteza first half na position aliyokuwa inacheza ilikuwa na madhara kiasi gani.
Ndio. Of course.
Ndicho
Na wakati
ambayo
ambacho tunajaribu kufanyaje?
ndio.
takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba
Kuzungumza.
Na
hakuporwa mpira hata huu mmoja, na katika pasi 60 alizopiga literally katika dakika 64
kamanda,
Unaweza usiporo lakini unapoteza pasi
pasi 10 pasi 10 ambazo sio accurate.
nina mpira hujanipora kamanda, hujanipora mpira.
Really huyo ndio mtu tuna
Kuporwa mpira manake ni kwamba mtu amekukaba, lakini kama watu hawajakupora mpira na unao alafu ukapiga pasi mkaa ukapoteza, ni kasa sana umeporwa tu, kwa sababu unawapa
ukapoteza. Yeah.
yani unajua the
wapinzani na wanakwenda nao.
Ni sahihi.
funny thing ambacho mtu akikaa na kusikiliza hao watu wanazungumza mpira atacheka sana kwamba we are trashing pasi 10 ambazo hazikuwa sahihi and not praising pasi 50 ambazo zilikuwa sahihi.
Unajua issue niko hivi, kamanda.
Kamanda,
That's very funny.
unaweza ukapiga pasi 20 ambazo zilikuwa nzuri, lakini ukapoteza pasi 3 ambazo zimekuwa na madhara kwa upande wa
Nisikilize.
Well, do you guys know moja ya magoli ya Simba ilitokana na mpira ambao aliupoteza Nabi Kamara?
timu yako.
Magoli ambayo Simba kafunga.
Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja.
Ndio.
Kuna kesi sorry Hans, sorry.
Sawa.
Kuna katika magoli ya Simba contribution ambayo Simba alifungwa, contribution ya Neo Maema hii ambayo mnaizungumza sana kuhusu hizi pasi zake 10 ambazo alipiga vibaya ni ipi vis-a-vis? Tena ni vizuri Hans ume bring up Nabi Kamara.
Huu alikuwa na mchango moja ya magoli ambayo Simba alifungwa ni directly from mpira ambao aliupoteza yeye.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
We cannot say the same kuhusu Neo Maema.
Unasikia? Mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Karibu.
Haijalishi kwa Nabi Kamara, haijalishi kwa Neo Maema. Nafasi walizokuwa wanacheza first half na hususa kwa Neo Maema, hakuna room yoyote ya kupoteza mipira kizembe, kwa sababu ukipoteza mipira tuko kwenye hatari ya kuconcede.
Kabisa.
Na kupoteza hiyo mipira kizembe kama hivyo unavyosema.
Mimi nikiwa kizembe, mipira minne first half kizembe.
Hapana, sio kweli, sio kweli.
Mi najua Jeff anampenda sana Neo Maema, yuko tayari kubishana mwaka mzima kwa sababu anamkubali sana
Yes, kwa sababu yes.
No, bora I don't freaking support Sundowns.
Neo Maema. Unamkubali sana Neo na sio dhambi, na sio
Sasa kamanda,
Mimi
dhambi
nani?
namkubali mchezaji yoyote tu, sio yani wakati tuna criticize, to criticize kitu ambacho kina make sense.
Sawa. Sawa kamanda. Twende kwa Ashraf.
Yani it doesn't make a single sense
No, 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 kamanda. Kamanda, kamanda, kamanda.
kwamba tunachozungumza make sense.
No, yani mechi pasi
Kila mtu hapa
Wote tu
50 tuna criticize 10 zilizopotea.
Make sense.
kamanda, kamanda.
That doesn't make sense.
Kwenye mazingira gani?
Kamanda, kamanda, kila mtu hapa anacho criticize ama kusifia bado ina make sense.
Mimi you would make sense, you would make sense, Hans, kama ungezunguka kama Neo Maema angekuwa
Twende kwa nani? Naomba
inatosha,
amepoteza
kamanda, inatosha.
inatosha.
mpira ambao umesababisha Simba kufungwa kama.
Ashraf.